Habari ya mjini kwa sasa ni MANDONGA, MANDONGA MTU KAZI. Ukipita kwenye mitandao ya kijamii huko social medias, mitaani huko, kwenye vyombo vya mbalimbali vya habari ni jina MANDONGA. Sasa huyu bwana jina lake halisi ni Karim MANDONGA, lakini jina lake la kuzaliwa ni Karim H Saidi, lakini almaarufu kwa jina la MANDONGA. Sasa huyu bwana ni bondia ama mwanamasumbwi mwenye umri wa miaka 43, lakini amepata umaarufu zaidi siku za hivi karibuni kutokana na kuonekana akipigwa sana, lakini pamoja na mikwara mingi, lakini amekuwa akipigwa sana kwenye mapambano yake mbalimbali ambayo amekuwa akipambana. Sasa huyu bwana kwa akihojiwa na chombo kimoja wapo cha habari ni kwamba amedai kwamba ameanza kupambana tangu miaka ya mwanzoni mwa miaka ya tisini tisini huko. Kwa sasa naona miaka 43, lakini ameanza kupambana miaka ya tisini tisini, japo hakuwahi kuwa maarufu kipindi hiko, na umaarufu wake umeanza kuonekana siku za hivi karibuni. Sasa records za huyu jamaa zinaonyesha kwamba amepambana mapambano sita, lakini katika hayo sita ni kwamba manne ameweza kuyapoteza na moja ametoa draw na moja ameshinda. Japo pia alipokuwa akihojiwa na moja ya chombo cha habari alisema kwamba hiyo records ni kwamba ni kama haitambui hivi. Yaani tufahamu ni kwamba amepambana mapambano 12, lakini sita ameshinda na moja ame draw. Lakini pia kimataifa anadai kwamba kwa maelezo yake mwenyewe anadai kwamba amewahi yamepatia maarufu licha ya kupigwa pia mapambano ya kimataifa, kwamba amepambana mapambano mawili ya kimataifa ambapo alishindwa raundi ya kwanza kwa KO, lakini jingine alipigwa raundi ya nne. Lakini kubwa la kustajabisha la bondia huyu ama wengi ambapo wangeweza kushangaa ni kwamba pamoja na kupigwa kwake kote, lakini bwana anasema kwamba ana ndoto za siku moja kuwa mshindi wa W ama kwenda kupambana uzito ule wa juu kabisa wa nani, uzito wa juu. Of course yeye ana uzito wa dunia of course wa WBO, lakini kwa sasa anapambana kwa uzito wa kilo 76 ambazo hizo anasema kwamba zinaweza kumpa ama zitampa hiyo nafasi ya kuweza kupambana kwenye ubingwa wa dunia. Kwa hiyo utaona mpenzi mtazamaji wangu kwamba licha ya kupigwa lakini kwamba ana ndoto za kuweza kupambana katika mashindano ya dunia. Kwa hiyo umaarufu wake zaidi huyu bwana ni kutokana na kupigwa. Wako wanasema kwamba pengine akishinda anaweza asipate umaarufu, lakini kadiri anapopigwa ndio umaarufu unaongezeka. Kwa hiyo sasa hivi tutarajia kwamba ile pambano lake ambalo anatarajiwa kupambana tarehe 27 mwezi wa 8 na huyo bondia wa Kigoma anayejulikana kwa jina la Mdudu. Tuone kwamba je, pambano hilo pia atashindwa ama atashinda. Maana hapo anaosema pia kwamba kuna ile pambano ambalo alishinda hivi karibuni ni kwamba aliweza kushinda, lakini wengine wanasema kwamba ni pambano la mchongo, kwamba ile pambano ni kwamba limekuwa la kimchongo mchongo hivi, kwamba imepangwa ashinde. Sasa tusubiri na ile la Kigoma la tarehe 27 mwezi wa 8 kwamba je, ni kweli na lenyewe ni kwamba ni pambano la mchongo ama sio la mchongo, na je atashinda ama atashindwa. Mimi na wewe tukipata fursa tuweze kulitazama pambano hilo. Karibu sana mpenzi mtazamaji wangu katika chaneli hii, na kama ndio mara kwanza kuingia basi usisahau kusubscribe